Zetu, kwa sababu whether you like it or you don't, siasa ndiyo inayo determine karibu kila kinachotokea katika maisha yetu,
Karibu kila kinachotokea katika maisha yetu. Kama wiki mbili
zilizopita, kuna mchungaji amefungwa jela, mchungaji wa kanisa anaitwa nani yule mchungaji? Mbarikiwa. Amefungwa jela miaka 3. Na amefungwa jela miaka 3, ni mchungaji, remember. Mchungaji amefungwa miaka 3 kwa kosa la kufanya mahubiri bila kibali, bila kuregister, bila kusajili kanisa lake. Kwa hiyo kama wewe unafikiri kwamba siasa sio muhimu, manake kuna wengine wanasema haya ya ulimwengu haya achana nayo, tutafute maisha ya milele. Haya maisha ya milele unayatafuta hapa hapa mbinguni, sio hapa hapa duniani, sio. Ukiyatafuta hapa hapa duniani unakumbana na serikali inayosema ukiyatafuta hayo maisha ya milele bila wao kukuruhusu watakufunga. Unanielewa? Kwa hiyo kama unataka kutafuta maisha ya mbinguni kwenye hii nchi inayoitwa Tanzania, you must be concerned about our politics. Kwa sababu siasa zetu zinaweza zikaamua unayatafuta au huyatafuti hayo maisha ya nini? Ya mbinguni. Mchungaji amefungwa kama tunavyozungumza, yuko jela. Mimi nilidhani kwamba tuna katiba inayosema serikali haitaingilia masuala ya usambazaji wa dini. Katiba yetu haisemi hivyo. Katiba yetu inasema hivi, ni marufuku kwa serikali kujiingiza katika masuala yanayoathiri usambazaji wa dini. Unapokataza mtu ahubiri kwa sababu hujamwandikisha, huingilii usambazaji wa dini. Isn't that interference with freedom of religion? Is